Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Swala la mwalimu na wachezaji wake kurudi uwanjani, kuongeza mazoezi ya concentration, mtu akipata nafasi atumie, mechi ishe.
Hiyo umezungumza katika
Michuano hakuna kitu kipya sana ambacho kilikuwepo ambacho sema hakikuwa safari nyingine ambavyo vimekuwa msimu huu, yani kimpira vimekuwepo kila wakati. Kwa hiyo hakuna somo kubwa la kubeba. Yani mashindano yote yakifanyika somo huwa linabaki lile lile. Labda kama unashiriki kwa mara ya kwanza unaweza kusema ninapata uzoefu. Sisi tumeshiriki haya mashindano mara nyingi, kwa hiyo sio swala la kupata uzoefu, ni swala tu kwamba kuongeza concentration kwenye nafasi zinapokuja, na hiyo ni kwenye kila mchezo unaotokea kwenye mpira, iko hivyo.
Zaka, unadhani kwa nini timu ambazo huwa zina majina makubwa kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup huwa zinatoka mapema? Mfano mzuri Young Africans ameondoka jana, leo Azam FC imeondoka, na zile timu ambazo zinaonekana sio tuseme ma title contenders, wao wanakuwa wanajikakamua zaidi na kufika hatua ya finali.
Wameshinda ubingwa mara ngapi au unaowataja? Hao ambao sio hao unaosema timu kubwa zinatoka, alafu wao waliobakia wameshinda ubingwa mara ngapi?
Huenda wakawa hawajashinda ubingwa lakini wakafika kwenye hatua nzuri,
Kwenye Mapinduzi Cup timu kubwa ndio zinashinda ubingwa miaka yote. Ni mara chache sana timu ndogo ndogo zikashinda ubingwa. Yani ukihesabia ni mara chache mno. So sasa kama timu zikiwa nyingi lazima kuna nyingine zitatoka.
lakini zinatoka mapema nyingine. Nadhani kwa nini?
Yani haziwezi zote zikashinda ubingwa, sio? Kwa mfano mashindano ya mwaka huu timu kubwa zilikuwa ngapi? Haziwezi kushinda ubingwa zote. Kwa hiyo kuna zingine zitatoka, lakini mwisho wa siku na timu moja kubwa itashinda ubingwa. Na ndio inavyokuwa miaka yote. Sisi tumeshinda mara 5, sio Yanga ameshinda mara ngapi? Ukiwahesabia hao ambao sio wakubwa hawajashinda ubingwa mara nyingi. Kwa hiyo timu kubwa zinafanya vizuri sana.
Sawa. Pascal Msindo amekuwa ni mchezaji ambaye ameonyesha mchezo wa kiungwana. Hii inakuwa ni faraja kiasi gani, na tumeshuhudia huku sasa hivi akipata nafasi na anafanya vizuri.
Kwanza anacheza ligi kuu ilikuwa na JKT Ruvu Dodoma pale, JKT Tanzania. Wiki moja baadaye ndo anafikisha miaka 17. So alikuwa na 16 na miezi kadhaa, hajafika 17 kamili. Kacheza. Tulimuona si tangu mapema. Msindo tuko naye tangu 2017, tuko naye kwenye akademi yetu. Tulikiona hiki alichonacho na anachotoa sisi tunakijua siku nyingi sana.
Sawa. Zaka, mmefanya usajili msimu huu, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa ni ingizo jipya ni Franklin. Performance yake kwenye hii michuano, wewe kama sehemu ya management unaona kile ambacho amekifanya pengine kikazaa matunda kwenye siku za usoni?
Kwanza mimi sio sehemu ya management. Mimi niko kwenye secretariat. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, sisi tulimjua Navarro kabla hatujamtambulisha na kwa Watanzania. So baada ya kumtambulisha, hebu waulize Watanzania wanamuonaje. Yaani sisi tulimjua mapema. Tunamfahamu, ndio maana tukamleta. Kwa mnavyomuona uwanjani sio sisi wa kusema tena, si mnamuona, hapana. Wanaomuona ndio waseme. Kwa hiyo nadhani kuna wachambuzi, nyinyi waandishi wa habari mtatusaidia kutuambia. Si mnasema kila wakati hapa mmepigwa, hapa hivi, mseme tujue. Kama hamna, kama yaliomo hayamo tujue. Lakini sisi tulimjua kabla hatujamtambulisha na tuliamini kuna kitu anacho. So katika hizi mechi mbili ambazo amecheza, hicho kitu nyinyi mmekiona? Kama mjakiona, si wakati mwingine nyinyi mnasema kwamba mchezaji mpira hapewi muda, anapewa mpira. Sio? Sikapewa mpira tayari. Nadhani mmeona.
Unaona? Tarajia ingizo jipya kwenye hii michuano.
Mimi siwezi kuwa na maoni. Mimi nikitoa kauli yangu, klabu imesema. So klabu haiwezi kutoa maoni kwa mchezaji wake. Maoni yatabakia kwa watu wengine. Ndio maana nasema hivyo, kwa maana kwamba nyinyi ndio mtoe maoni, watoe maoni wachambuzi, watoe maoni watu fulani. Yenyewe sisi kama Azam FC hatuwezi kutoa maoni kwa mchezaji wetu.
Basi kama klabu mnazungumza nini sasa? Kwa vile mlivyomuona kule ndicho anachokifanya hapa.
Kama klabu tunasema nyinyi waandishi wa habari, ndugu wachambuzi, mashabiki, watuambie yaliomo yamo.
Wewe unaonaje Zaka? Yaliyomo yamo kweli?
Zaka, zungumza na mashabiki wa Azam FC ambao walijitokeza kwa wingi kuja kwa support. Wengine wana timu zao ambazo tayari zimeshatoka, lakini wakaamua leo kuisupport Azam FC.
Ya, tunawashukuru kwa kuwa nasi. Tunawapa pole, tunasikitika kwa pamoja kwamba tumepoteza mchezo. Hayakuwa malengo, haikuwa nia, lakini ndio football. Kila wakati kuna vitu vinatokea, mnacheza vizuri, mnapoteza, mnacheza vibaya, mnashinda. Mpira uko hivyo. So safari ya mpira ina ups and downs nyingi sana. Timu kubwa unaziona zimekuwa kubwa hapo zilipo, sio zimekuwa kubwa kwa sababu zimeshinda sana, kwa sababu zimefungwa sana na zikajifunza sana.
Ndio maana zikafikia hapo. Ni sawa na sisi.
Ratiba ya kesho ikoje kwa haya matokeo baada ya leo?
Kwenye mashindano.
Baada ya mashindano kwenda kufika mwisho, kwamba unarejea Dar es Salaam
Ratiba
Okay.
ama
Ya tutakuwa na mapumziko. Tuliweka ratiba fulani hivi kwamba kwa sababu Mapinduzi Cup inaisha tarehe 13, kama tungeenda mpaka tarehe 13 maana yake tungekuwa tarehe 14 ya safari kurudi Dar es Salaam, 15 tunavunja kambi, tunawapa mapumziko wachezaji ya wiki moja, alafu tutarudi tena Zanzibar kwa kambi nyingine hadi ligi itakaporudi. Lakini kwa sababu tumetoka mapema, tutaangalia sasa tubaki hapa tule bata, kwa sababu hapa Zanzibar si pia kwetu. Na kwa taarifa tu rahisi, samahani kwa hivi, tuko Verde. Tuko Verde. Kwa hiyo tutakuwa Verde kwanza, tuangalie kama turudi nyumbani mapema au tuendelee kuburudika Zanzibar. Kuna sehemu nyingi za kwenda, kuna Nungwi, kuna Kendwa, kuna nini, kuna Fumba, kuna kila sehemu zipo.
Fumbo.
Baada ya hapo tutaangalia itakapokuwa, tutatoa taarifa, alafu maisha yataendelea. Lakini tutarudi Zanzibar kwa ajili ya kambi nyingine ya kujiandaa na sehemu iliyobakia ya ligi.
Kwa matokeo haya sasa mmetolewa bata lalika kweli?
Sisi ni watu wa football. Hata kama tungeshinda mchezo huu, imeshaishia hapa. Yaani yale mambo ya kiufundi ambayo walimu wameyaona wataenda kuyafanyia kazi tutakapoanza mazoezi tena. Lakini hatuwezi kuishi kwa kupoteza, kuishi kwa moyo wa kupoteza kuanzia leo hadi mchezo unaokuja. Utasababisha mchezo mwingine wa mbele upotee. Na hiyo hata tukishinda, si hata tukishinda mechi imeishia hapo. Yaani sio kama imeshinda mechi alafu tunabeba ushindi tunakuwa nao tu kila sehemu. Hiyo imeshaisha. Tunaanza kutafuta ushindi mwingine. So the same apply to here. Itakuwa hivyo hivyo kwamba tumepoteza, yameisha, tunaangalia mchezo unaokuja.
Tarajia makala baadaye. Asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.